Bwana, unaambiwa picha za harusi ya Diamond na ZUCHU zimezua vitu vingi sana, huku Harmonize akipata pointi 3 na kuweza kupiga kwenye mshono. Bwana, Harmonize ameweza kutupa dongo kwa bosi wake ambaye alikuwa ni bosi wake wa WCB Wasafi, hapa namaanisha Diamond Platnumz, na kuweza kufunguka maneno mazito zaidi, huku akisema bro, na wewe leo yamekukuta, kazi kushadadia, si ulisema utachangia bilioni 1, sasa changia na hapo sasa. Lakini Diamond yeye kwa upande wake aliweza kujibu kupitia ukurasa wake wa YouTube na aliweza kuandika maneno mazito ambayo nitakuwekea hapo mbele. Kutokana na sintofahamu kubwa inaendelea, je, harusi hii ni ya tarehe 31 au ilifanyika siku za awali? Unaambiwa harusi hii ilifungwa takribani miezi 3 iliyopita baada ya ZUCHU kuweka sekeseke sana kwenye mitandao ya kijamii, eti alikuwa na dimandi kuolewa, huku akifanya interview kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii, bila kusahau kwenye radio station zote alizokuwa akiitwa, alikuwa analazimisha sana masuala ya ndoa. Sasa unaambiwa Mwamba aliweza kumchukua mputa mputa hadi hapo kwa shehe mkuu kama unavyoona. Na hiyo harusi unaambiwa ilihudhuriwa na kama watu 5 tu hivi. Yani ilikuwa ndoa fulani hivi ya mkeka. Lakini ikafanyika tena sherehe nyingine ambayo ni sherehe ya siri zaidi. Kinachoshangaza, Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram.
E bwana, unaambiwa Harmonize ameweza kufika mbali zaidi na kuweza kumchana makavu tu Diamond Platnumz, huku akimwambia unajifanya unamuoa ZUCHU ili asiondoke kwenye record label yako, unalazimisha wasanii wasaini kwa nguvu tena wanyonye, na ZUCHU unajifanya kigezo cha kumuoa ili asiondoke kama wengine. Hayo ilikuwa ni maneno ya Harmonize akimjibu Diamond, huku akipiga nyimbo ya ZUCHU inayoitwa Lollipop, ambapo remix hiyo wamefanya na wakali wengi kama vile Yemi Alade na wengineo wengi. E bwana, unaambiwa hii ni noma, tena ni noma zaidi. Nchi imechafuka huko katika mitandao ya kijamii, hapa tunamaanisha TikTok, Instagram, YouTube, Facebook pamoja na wenye namba za wasanii za WhatsApp.